Haji Manara, sijui, lakini mimi nadhani waendelee kujitafakari. Hatukatai hawa walivyosimamishwa au walivyofungiwa, lakini haki sio tu itendeke, ionekane imetendeka. Ndio lugha za wanasheria hizo. Haki haitakiwi tu itendeke, bali ionekane imetendeka. Twendeni kwa waamuzi. Kuna incidents zisizopungua 9 mpaka 10 zinazohusisha mechi za Simba ambazo watu wamecomplain kama ambavyo wanavyo complain katika mechi nyingine, na ndugu yangu hasa atazitaja hapa baadhi. Hatuna shida na lile neno tulolizoea la kusadikika, waamuzi nao ni binadamu, hatuna shida, lakini hiyo humanity iwe both sides. Huku juzi umeona kuna afisa wao mmoja ametamka kwamba waamuzi waliofungiwa kwenye mechi za Yanga wanafika si watatu si wangapi, katamka. Kweli referee wa mechi na Namungo kafanya makosa, kaadhibiwa. Na ndio reference hiyo. Reference ni mechi na Namungo. Wakikaa katika kuhalalisha kitu fulani, watu wao wanachukulia mechi na Namungo, wanasahau kuna incidents, na atazitaja hapa Hassan, zaidi ya 9 mpaka 10. Referee wa Namungo kachukuliwa hatua. Hawa matukio mengine ambao atayataja ndugu yangu, mmesikia amechukuliwa hatua. Referee wa mechi ya polisi kachukuliwa hatua kwa sababu ya tukio ambalo alipaswa kutoa red card. It's fine, hatuna shaka, wako perfect 100% kwamba kweli lile tukio mwamuzi alipaswa atoe straight red card kwa sababu hakikuwa kitendo cha kiungwana. Absolutely right, 100%, wala hatuna mashaka. Lakini mechi na Biashara, beki wa Simba kafanya mchezo wa hatari kabisa. Tulitegemea maamuzi yaliyofanyika mechi na Polisi pia yangefanyika katika tukio kama lile. Nani alichukuliwa hatua? Mechi moja ilimhusisha goalkeeper wao, ilikuwa mechi sio na nani nadhani, sio kama sikosei, na Geita au na nani. Fanya rafu ya ajabu, hakuna hatua zilizochukuliwa. Na matukio kadhaa, hawa waamuzi wakikosea upande huku haraka wanapigwa mechi tatu, miezi mitatu, wiki tatu, siku tatu. Hawa wengine. Na hii tafsiri yake ni nini? Tafsiri yake ni kuwaambia waamuzi nendeni, hatua hazitachukuliwa. Ndio tafsiri. Ndio tafsiri. Ndio tafsiri. Unawezaje tukio kama lile la polisi ukachukua hatua ukaacha tukio na Biashara? Yote ni michezo ya hatari. Yote. Hebu nikwambieni ndugu zangu, hivi mnafahamu kuna mechi Simba waliomba kutocheza kwa sababu wachezaji wao ni wagonjwa, mechi na Kagera. The next day sisi tumecheza Sumbawanga. Shida yetu ilikuwa hivyo, hakuna mechi ngumu tuliyocheza msimu huu. Nawapa siri, kama mechi na Prison, wachezaji wameingia wanaumwa, lakini tukaambiwa hamjafuata utaratibu wa jinsi ya kuomba. Tukawaambia wachezaji wetu, hey guys, nyinyi wanaume, nyinyi wamecheza kina Mwamnyeto na mapanado 6-6. Wallahi alazim, mechi ngumu sana ilikuwa. Mchezaji anakuwa half time anapana, wewe ushasikia mchezaji akirudi half time anakula panado, anakula diklopa? Yes, sio tani. Lakini tulikwenda kupambana. Favor hizo unapata mtu mmoja tu. Hizo favor ni kwa ajili ya mtu mmoja. Ligi ili iwe na haki lazima kuwe na fair ground. Lazima.
Ili tupate bingwa halali lazima kuwe na fair ground. Ili tupate timu ya taifa imara, kwa sababu ligi yetu, timu yetu ya taifa inategemea local ligi yetu, basi lazima tuwe na fair ground. Lazima, huna choice. Unawezaje katika hali ya kawaida unakaa unajiuliza, hivi kosa la Mwakalebela na Hassan Bumbuli yanalingana na makosa ya kuishutumu direct bodi ya ligi na TFF? Direct. Angalau mimi hapo naona naumba umba maneno, maana kwanza wananivizia nao nipige bani. Kwa hiyo inabidi ni set standard zangu mwenyewe. Lakini mtu katamka direct, direct. TFF na bodi ya ligi mmepanga bingwa wenu, si chukueni kombe. Huwezi kushutumu taasisi kubwa kama ile direct. Alafu ni kiongozi mkubwa wa taasisi. Au katoa lugha za maudhi, lugha za kutukana, unaachwa. Maana yake ni tuna set standard ya kiongozi mwingine akifanya yale, mtakosa moral authority ya kuwachukulia hatua. Narudia, unapoacha makosa kama yale, kesho na kesho kutwa akifanya kiongozi wa club nyingine, utapata wapi legitimacy ya kumhukumu? Unapataje moral authority ya kuwahukumu hawa watu? Kama unaacha huyu anatukana, anaishutumu bodi ya ligi, kesho na kesho kutwa akitokea kiongozi wa biashara Shinyanga, kesho kesho kutwa akitokea kiongozi wa reli Morogoro, kesho kesho kutwa akitokea kiongozi wa tembo ya Mafia, unamhukumu kwa kigezo gani? Watu wakifanya reference, mtapoteza hata nyinyi uhalali wa kuheshimika ambao mnao. Tusiweke urafiki katika swala la haki za watu. Mpira unagusa feelings za Watanzania. Mpira uko beyond mambo makubwa hata ya kinchi. Mjadala ni mpira, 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 kuliko music, kuliko movie. Football ina nafasi kubwa. Hatutaki tupendelewe, hatutaki, hatutaki hata kidogo. Tunataka fair ground. Mechi ya juzi, jana nilikutana na Mayele ofisini, akaniambia, brother, mimi wakati mpira unacheza lile goli pale ilipotokea ile incident, siku nikajua baba waamuzi wameona sawa, haikunijia ile akilini. Anasema amerudi nyumbani sasa, anaangalia marudio ya lile jambo, anasema nini, bado kidogo nipige simu chini. Yes, unamnyima huyu points 3 ambazo alideserve kwa maamuzi ya referee. Timu nyingine mfululizo katika mechi mbili maamuzi yake yameleta utata mkubwa mkubwa. Goli la juzi utata ambao mkubwa na kila mtu ameona. Mechi ile na Prisons, penalty ile kila mtu ameona kilichotokea. Lakini hata hatua jamani, ile ndio ishapita vile ujue. Ile mechi na Prison ndio ishapita. Isha. Labda hivi leo mimi nikishasema utaona kuna kitu, na ukifanya hatua hapa atachukua hatua huyu na kuchukua hatua mimi na Bumbuli na nani na nani, kubalance. Kubalance. Anayekosea adhibiwe tu. Wajibu wetu sisi kukumbusha, hatu complain about referees. Tunawakumbusha hii ni klabu ya mpira, ina watu. Hii klabu inashabikiwa na watu, wana mioyo. Hatutaki watu wafikishe mahali ambapo waone viongozi wa klabu yetu, klabu yao inafanywa sio haki, au sisi tumekaa kimya. Hatuwezi kubali, hatuwezi, hatuwezi, mimi siwezi kwamba klabu yani haki haitendeki alafu nakaa kimya. Kwa nini niwe msemaji wa klabu hii? Singeenda kusemea dogoli. Nimekuwa nimechagua kazi ya mpira, lazima niseme, ikiwa ni pamoja na kusema yale ambayo tunaona tunatendewa sivyo. Mechi mbili mfululizo, point 6 zimepatikana katika wiki mbili tu. Wiki iliyokwisha na hii 6.